Ashiria uzinduzi wa upandaji wa miti ikiwa ni ishara ya utunzaji wa mazingira, ikiwa ni Kinondoni ya kijani, inasemwa ni korido ya kijani. Basi makofi kwa ambao wanaweza kupiga makofi kwa Mheshimiwa DC. Najua wengi wameshikilia miche, lakini basi tumpongeze kwa zoezi lake nzuri la uzinduzi na upandaji wa miti katika eneo hili.
Kila mmoja anafahamu kwamba ulimwengu hivi sasa unapita katika mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ambayo kila mmoja kwa nafasi yake anakuwa ameguswa. Kama sio mafuriko, basi utaguswa kwa ukame. Kama sio kurudi nyuma kwa uchumi, utaguswa kwa namna nyingine. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni yanamuathiri kila mmoja na kwa namna yake tofauti tofauti. Yanaweza ikawa kwenye mazingira, yanaweza yakawa kwenye uchumi na ajira na mapato, yanaweza yakawa kwenye afya, yanaweza yakawa kwenye kilimo. Kwa hivyo ni wajibu wetu, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa kinara, na hapa juzi tumeona kwenye siku yake ya kuzaliwa tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu 2024 amezungumzia sana swala la ushiriki wetu kwa pamoja na kulipa uzito swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo, kutokana na shida za kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ni wajibu wetu sisi sote wana Kinondoni, wadau wote, kwa umoja wetu tuhakikishe ajenda ya kutunza mazingira ni ajenda yetu ya kipaumbele, kwa sababu tukitunza mazingira, mazingira na yenyewe yatatutunza, kwa sababu kupitia mazingira ndio tunapata maji, tunapata hewa safi, tunapata mvua na tunapata huduma nyingine nyingi zinazoenda kuboresha mnyororo mkubwa wa maendeleo na kwa uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyote kwa jinsi ambavyo mmejitokeza, lakini niombe sana, ajenda ya kimazingira ni ajenda endelevu. Leo tumepanda na tunashukuru kwa ahadi ya majirani kwamba wataenda kuitunza hiyo miti na sisi tutaenda kufuatilia kuona hiyo miti inatunzwa, lakini tusiishie kupanda miti kwenye eneo hili tu, tuendelee kupanda miti na maeneo mengine mengi ambayo tunahitaji kuifanya Kinondoni iwe ya kijani na kijani endelevu. Lakini pia nitoe shukrani sana kwa vijana wetu wa Scout kwa kushiriki kwenye zoezi hili. Tuna imani ndani ya wiki hii moja mtapanda miti mingi kwenye maeneo mengi, na hiyo miti mtakuwa sehemu ya kutunza, kwa sababu tunajua kupitia Scout tunaimarisha uzalendo, tunaonyesha juhudi, tunaonyesha utii, lakini pia tunaonyesha uhodari. Kwa hiyo twende tukathibitishe haya kwa kutunza mazingira, kwa kupanda miti mingi na kuhakikisha miti tunayoipanda inaendelea kutunzwa na kutunzwa.
Tunashukuru sana Wise Foundation kwa kampeni yetu hii ya Kinondoni ya Kijani, na hii yote inatokana katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya kijani, na sisi sasa kauli mbiu yetu kuifanya Kinondoni iwe ya kijani. Kwa hiyo niwashukuru sana na niombe sana zoezi hili liwe endelevu. Asante sana Mheshimiwa.
Vijana wameshiriki, ni kilomita 1350, sio ndogo, kusafisha na kutoa mauchafu yote. Na hata tulipofikia hapa, napenda niwashukuru sana kwa jitihada zenu kubwa. Pia napenda kuwashukuru na kutambua uwepo wa Wise Foundation team. Jamani, wamefanya kazi vizuri sana, tumeshirikiana kufikia hapa tulipofika. Asanteni sana.
Jina yangu naitwa Eston Waliha. Nipo hapa na wenzangu wawili kutoka ofisi za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Tunawapongeza sana uongozi mzima wa manispaa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunashukuru sana kwa ajili ya kutualika, na sisi tumeshiriki. Mimi mwenyewe binafsi nimepanda mti wangu. Sisi tunathamini sana mazingira. Jamani, mazingira ni muhimu sana. Tunafahamu ya kuwa utunzaji na upandaji wa miti inasaidia faida nyingi ikiwemo kupunguza hewa ya ukaa, lakini pia kuhakikisha oksijeni ipo ya kutosha, lakini pia kuhakikisha mji wetu unakuwa vizuri. Kwa sisi kama NEMC kutoka kanda ya Mashariki Kaskazini ambayo ni Kinondoni, Ubungo na Kibaha, tumepongeza sana kupata mwaliko huu kutoka kwa mkuu wa wilaya. Asante sana.
Nyota Njema Group ni group la wana majirani wa hapa mtaani wote, na hili zoezi la kupanda miti wanalijua. Kitu ambacho naweza nikakuahidi mkuu wa wilaya, mimi katika eneo langu hili, hii miti nitaitunza mita 100 kutoka kushoto na mita 100 kwenda kulia. Kwa hiyo hilo niseme ni jukumu langu mimi mpaka hiyo miti itakapokuwa imekuwa miti mikubwa sana.
Nimewakilisha majirani wa Nyota Njema wote, na huu ujumbe na uhakika nitawafikishia. Asante sana kwa ukaribisho huu. Asante.
Asubuhi. Mazingira yetu nyumbani kwetu. Mazingira yetu Kwa majina naitwa Rakiza Jackson, natokea taasisi ya Think Green Environmental Club ambayo inahusisha watoto, vijana na jamii kwa ujumla kwenye utunzaji wa mazingira.
Nyumbani kwetu.
Tumefurahi kujumuika na Wise Foundation na taasisi nyingine. Tuendelee kutunza mazingira yetu. Asanteni sana.